Waoneshe talenti zao. Hawezi wote wakawa kina Mwaselela, haiwezekani. Haiwezekani wote wakawa walimu, haiwezekani, si ndivyo?
Ndio.
Haiwezekani. Kama mtu anaweza kukimbia, acha kimbie, si ndivyo? Leo akina Diamond wanaimba vizuri na wanalipwa. Tunataka kuona watu wanalipwa. Tunataka kuona vitu kama hivyo, si ndivyo? Na mimi natengeneza uwanja pale shuleni kwangu wa kisasa. Kwa hiyo tutakuwa na academy nzuri. Ndani ya mwaka mmoja na nusu tutakuwa pale. Hatuna uwanja wa kisasa huko, si ndivyo? Hatuna. Mipira duniani ndio mtu mcheza mpira duniani ndio tajiri namba moja duniani. Hakuna mtu tajiri duniani kama football, si ndivyo?
Ndio.
Tunaweza, mimi nawaambia mtu aseme tumechelewa, tuanze hapo tulipochelewa, sawa? Sasa tumechelewa, tunaendelea kulalamika. Tuanze, si tu bado wazima eh. Tuanzishe hapo hapo, sawa? Mtu asikwambie tumechelewa. Umechelewa nini? Aliyewahi yuko wapi? Kwa mimi niwaombe, moja, tuwe na mshikamano. Tuwe na nini?
Mshikamano.
Mimi kazi yenu kama ndugu yenu wa mkoa wa Mbeya ambao mliniombea nyinyi, mkawashawishi wajumbe wanichague mimi kuwa mneki. Walipokuwa wanachagua kijana, walitaka maunganiko kati ya serikali na vijana wawe kitu hiki kimoja.
Kimoja.
Na mimi nataka niwaambie nitawatendea haki vijana. Haina alafu vijana wanakosa mipira, vijana wanakosa jezi, vijana wanalalamika. Sasa faida ni nini ya kuwa mneki kijana? Ni ushamba tu. Na mimi sitaki kuwa mshamba. Nitawatumikia kweli kweli kwa sababu ni talanta yangu kuishi na watu. Kuishi na watu ni vipaji jamani, sawa?
Ndio.
Ni kazi ngumu sana kusaidia watu. Ukitaka kusaidia watu lazima uagane na nyonga. Midomo ni mingi sana. Nyie kapambane nao na hiyo midomo, sawa? Mimi na mdomo huu, nyie mna midomo mingi. Nendeni mkale sahani moja anayetaka kuwavuruga kwenye masuala ya kwenda kwenye mambo ya msingi, sawa?
Ndio.
Asiwaingizie mambo ya kishamba kwenye mambo ya msingi. Kwenye mambo nimezungumza makusudi mambo ya kishamba. Unajua mshamba ni yule mtu anaona wivu mtu anavyosaidiwa. Hivi leo milioni 10 inavyoenda kwa timu, Mwaselela anafaidika nini? Mimi faida yangu ninayojua mimi duniani, mtu akipewa mali anatakiwa agawie wenzake. Hata maandiko yamesema wale jamaa walikuwa wanamfuata Yesu Kristo waliambiwa kauze mali zako zote kisha unifuate. Na mnajua mtihani uliomfuata yule jamaa ulikuwa mgumu kweli. Kwa swala kujitolea ni swala la kimaandiko, na ukitaka kuiga lazima uwe na msuli kweli kweli. Lazima uwe na msuli kwa sababu hizo milioni 10, milioni 18 ambazo tumezitangaza ni za kesh.
Kweli kweli.
Dr. Samia oye!
Oye!
Sasa mbele ndio nimeandika mdhamini. Kama anavyoandikaga wengine wadhamini, huwezi kujiacha. Lazima uandike mdhamini. Maana mtu anaweza kaja huko akasema mimi ndio ni
Nipongeze tu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Samia na chini ya wasaidizi wake kama akina Ndele Mwaselela. Nasema asante sana, waendelee kuwa na moyo huo. Mama Mungu ampe maisha marefu pamoja na wasaidizi wake wote. Asante sana. Niseme tu kwamba mwisho niseme serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko pamoja na watu wenye ulemavu na tunaamini kwamba wapo kwenye sekta mbalimbali.